Mika, mbona umesimama?
Baba, una uhakika kwamba kijiji ndio hiki tunakoelekea?
Bwana, mimi nina uhakika. Twende tuulize pale mbele. Tusiulize hapa kwenye nyumba kubwa kubwa hizi. Tukaulize pale mbele.
Maana baba, sikia, kutoka tulikotoka huku mpaka sasa hivi tunafika bado tunazurura tu tunatafuta hicho kitongoji. Na ulisema pale.
Niamini mimi baba yako.
Kumekucha.
Kumekucha nini? Hiyo ndo salamu. Hebu shika begi. Anti ndio nimeingia, natamani kama ningevaa sketi.
Wadada wengine umalaya tu, asubuhi asubuhi kwenye vijumba vya watu.
Taarifa zako nilikuwa nasikia we mtoto, mimi anti ndo nimekuja na nitakuonyesha.
Taifa yako kama ulikuwa unajua hapa kuna ndoa, hamna ndoa hapa.
Unasemaje we mtoto? Kwa taarifa yako humu ndani siondoki leo wala kesho na nitakuonyesha.
Witi, kuna nini? Ah, kumbe dada. Witi, peleka begi ndani.
Babu, hapa haolewi mtu.
Kaka ndo malezi zako na watoto wako haya.
Witi! Witi! Una akili gani wewe?
Mbona mmetoa macho vipi?
Mama.
Mnaomba nini? Aya, game nitawekea. Hapa tuzungumzie habari ya shule, sawa wanangu? Aya. Ehe, mwanangu Kulo. Shule inafungulia lini kama unakumbuka?
6.
Tarehe 6. Na wewe Doto? Umesahau? Tarehe 6. Aya, sasa mimi nataka mniambie vitu gani ambavyo nyie mmeagizwa shuleni ili nivifanye.
Daftari, peni, penseli, kifutio, kichongeo.
Na nyie?
Hivyo hivyo kama alivyosema Kulwa ndio tulivyoagiziwa shuleni.
Ndio hivyo mlivyoagiziwa?
Ndio.
Haya, hivyo vitu vyote atavifanya baba yenu.
Sawa.
Kwa msijali, shule karibia inafunguliwa wanangu, mtaenda shule mkiwa mna vitu vyote kabisa. Sawa sawa. Ehe. Wewe wapi?
Wapi wapi tena?
Unaenda wapi?
Sasa ndio nimehangaika mke wangu.
Wewe leo hakuna kutoka. Kuna kazi ya kuosha vyombo, kuna kazi ya kupika, kuna kazi ya kudeki. Sisi leo hapa tunakaa, wewe hiyo ndo kazi yako ambayo imebaki. Uongo wanangu?
Ukweli mama.
Wanangu leo kwanza mpumzike, msifanye kazi. Leo zamu ya baba yenu.
Lakini kaka, haya ndo malezi unaowalea wanao hapa.
Hapana dada. Acha tutaongea vizuri ndani. Ila Witi huyu dadangu. Ndiye.
Michael. Mungu haraka sana unaenda.
Jamani, leo nimekuja kiwema tu, sije kishari kama vile ulivyozoea. Unajua, nimekaa chini nimefikiria, nimeona tu nikukubalia lile ombi lako. Lakini je, unapajua anapoishi mwanangu Witi? Maana usije ukala tunda bila hata ya kuliosha.
Wewe mwanamke, talanta zimekuwa ni nyingi.
Michael bwana, eti talanta. Mimi ninachohitaji ni kujua kama ni kweli unapajua anapoishi mwanangu Witi.
Kwa hiyo wewe huniamini mimi saizi, si ndio?
Kwani wewe si unataka nikupe au? Ila kitu kingine ambacho wewe unakuwa unanikera na unaniuzi. Shida hunifikishi sehemu ambayo mimi naenda.
Ungekuwa unanifikisha hata hapa yote hata yasinge kuwepo.
Watoto, alafu wewe usinipandishe kisukari. Usinipandishe kisukari. Rudi ndani kwanza. Yaani rudi. Kuongea ndo nimeamua kuongea hapa mbele ya watoto wako wajue kabisa baba mpumbavu. Huyu vipi huyu? Nenda huko bwana we. Sasa nikute mtoto yoyote ameenda kushika sufuria na sugua, ameenda si kuosha vyombo, ameenda si kudeki, ndo mtanijua vizuri mimi ni nani. Na hisi mnanijua vizuri. Sio yani nyinyi sio wageni kwangu. Nitawaonesha mkifanya chochote kile.
Ungekuwa unanifikisha hata hapa yote hata yasinge kuwepo.
Najitahidi sana kuning'inia juu ya neti, kufanya kila aina ya jitihada. Unataka nikufikishe wapi? Mbinguni?
Ngoja kwanza tusizungushane. Tusizungushane kabisa. Hapa mimi ninachotaka kumaanisha, yaani sio kwamba nakupa nakuwa nimelizia, hapana. Ninachohitaji mimi kujua mwanangu alipo. Sio kama ninavyokupa ukajua kabisa kwamba eti ndio umekuwa na mimi moja kwa moja, hapana, baba upo. Kwa hiyo kama tuna uwezo twende. Ukanionyesha mwanangu halipo, nitakupa.
Ah, kumbe wewe bado jeuri. Labda nikwambie tu ukweli. Penzi lako nalihitaji sana, lakini sio kwa kunipa kwa masharti kama mganga. Siwezi mapenzi ya aina hii.
Mwanamume mwenyewe mke wake tu anamchoka. Kibebea chake akapeleke mbele huko, akafie huko, atajua mwenye mwanangu nitampata tu.
Wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Unanitafuta nini mimi wewe? Eh? Sinaongea na wewe.
Kazi kumaliza umeme tu.
Yaani mtoto mwingine kama kichaa, umeme unaona wewe ndani. TV yenyewe hata haiwaki, sijui anawashiaga hapa. Mtoto mwingine sio kama ni chai, yani limeniuza ili kuniuza yani.
Sasa nimehamia mtaa wa saba. Ni ndoa niliyokuwa nayo sio ndoa, imeshakuwa ndoano. Yaani mimi ndoa nyumba hii. Yaani mimi
Baba, mpaka sasa hujamaliza kuosha vyombo?
ndio unisaidie mwanangu, maana nimechoka kweli.
Mimi na kuku ya maji, nataka ukanichotee maji.
Wewe unasemaje wewe?
Nataka ukanichotee maji ya kunywa.
Alafu kula wewe. Wewe mbona una msumbufu hivyo wewe? Wewe unaonekana unaosha vyombo mwenzako hapa. Kwa maji hujaona huko ndani kweli?
Sijaona.
Hebu nenda kachote mwenyewe bana.
Mama akasema ndio nitakiwa kufanya kazi zote.
Alafu wewe kulwa. Wewe ipo siku unakuja nakupiga. Kila siku nakwambia nitakupiga nitakupiga. Sikupigi, sasa hivi nakupiga. Nishakwambia kulwa nakupiga. Alafu kwa sababu sijawahi kukupiga.
Nasema kwa mama.
Unasema kwamba mimi mama yako namuogopa?
Ndio mzee, bwana mimi nimekuja mzee, siku nilikuja nikakukosa mzee wangu. Yaani changamoto kubwa pale mzee, nyumba ile inavuja sana, ndio maana wapangaji wanakuwa wengine wanasumbua upande wa kodi mzee.
Inavuja? Mbona ulikuwa hujaniambia?
Nilikuja hapa mzee, nikafika hapa haupo, nikakupigia simu hupatikani.
Sasa kwani siwezi nikaja nikakaa nao wale wapangaji ili turekebishe mapema ili wapangaji wasiondoke?
Ndio. Ni kweli mzee, maanake ilitokea changamoto pale, upepo ulipita mkali sana, ndio uliosababisha ile hitilafu ile nyumba kuanza kuvuja. Ndio maana hata wapangaji baadhi wanakuwa hawaiamini ile nyumba kwa sababu inavuja, na wanaona kama akilipa kodi watakuwa wanalipia kitu ambacho ndani kinavuja.
Sasa hebu wewe ungependekeza nije lini tukae na wapangaji? Maana leo Jumatano, nije lini?
Ushauri wangu wewe mzee, pale unapokuja uje na bati kupata kambao hivi ili kuepusha zile baadhi ya mbao zilizopotea zile nini kule zio kufa zile.
Aha. Basi kama ndo hivyo haina shida, ndio jambo dogo.
Toka kwanza usinichanganye hapo. Wewe maji unaona wewe maji hapo ndani kibao. Nioshe mama inanisumbua na nyinyi mnisumbue. Wewe kulwa nitakupiga. Tena nitakupiga. Hebu toka kwanza.
Watu wengine sijui, yaani sio tu wengine wana shida gani sijui. Ah, naona muda yenyewe kwa sababu ishakata.
Haina shida.
Basi wapangaji pale watakulipa, watalipa vizuri, maana wapangaji hamna changamoto ya wapangaji pale.
Sawa sawa.
Wote wanalipa vizuri kodi.
Sawa sawa.
Ndio mzee wangu. Basi mimi
Salama Witi.
basi sawa mzee.
Haya, haina shida.
Haya.
Mume wangu, mimi naomba ruhusa yako na nikamwone mama, maana kanipigia simu anaumwa.
Mke wangu. Ah, unataka kwenda kumuona mama?
Mm,
Hebu nenda kumuona ndomo.
ndiyo.
Imeanza lini homa hiyo?
Mimi nipigia simu tu la asubuhi.
Sasa mbona hukuniambia?
Sasa ndo nakwambia mume wangu jamani.
Ndio, uwahi sasa ukamwone mama, maana muda wenyewe si unazidi kwenda. Si yupo hospitali?
Sala nitakumisi.
Hiyo ndoa sasa hivi mama anaumwa. Hebu tuoshoane na kumisi kwanza. Mama anaumwa, wahi nyumbani. Na ule unayo?
Leo tu kidogo, yaani ukiongeza itakuwa vizuri.
Kwani mpaka kule ni gharama shilingi ngapi kwanza?
15,000.
Kutokana na mafuta yalivyopanda bei au?
Mm.
Basi hilo ndo wasiwasi, nitakupatia shilingi 20,000 kukusaidia kwa kile matibabu ya mama. Ndio kwa wahi sasa, muda huu unaelekea kwenyewe.
Basi sawa, nakupenda.
Wewe mtoto vipi?
Mimi sina kukatazaga, kwani mimi mtoto ama?
Witi. Wewe uko sawa?
Ndiyo, nipo sawa.
Ulikuwa na shida gani?
Tangu nitoka sasa ni uhuru wa manyani. Chika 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 chika. Yaani kazi ipo leo. Kwa nilikuwa nimpigie simu yule nani my dear yule. Nimpigie simu nimuelekeze hapa aje. Zingua huyu, lakini leo hii kwa sababu ana changamoto ya mtoto wake. Nitaitumia fursa hiyo mimi. Inaita kwanza simu. Hello my dear.
Halo.
Mambo?
Poa, mzima.
Ni wa afya kabisa. Nipo bomba kabisa.
Simu wakati huo uko wapi?
Niko nyumbani hapa nimechili hapa, ila sasa nisikia na jambo hapa.
Mhm.
Bwana, unaweza ukaja mara moja nyumbani hapa?
Nije nyumbani kwako?
Umeona sasa mambo yako sasa, naomba uje nyumbani sasa.
Sasa amna. Wewe kisa
Nisikilize my dear, hiyo mpenzi kashatoka tena, achana naye, hiyo ameshaenda kwenye mambo yake huko, hawezi kurudi leo wala kesho. Hebu njoo kwanza hapa.
Usiniambie kweli hayo?
Yaani wewe njoo hapa, nitakuelekeza kila kitu mwanao, jinsi mambo yanavyokwenda, yupo wapi. Yaani wewe ondoa wasiwasi leo, njoo uhuru wa manyani.
Basi sawa, nakuja, hata usijali.
Okay, sawa basi nakusubiri.
Nakuja, lakini sasa wewe tabia yako hiyo mwache.
Yaani ondoa wasiwasi.
Hiyo tabia kunichochosha, kunichota sitaki, maana umeweza kunichosha.
Hebu ukifika mupite choma ndani, yaani usiulize, usiangalie huku na huku, usipepeze macho, choma ndani. Umeelewa?
Haya, poa, nakuja, usijali.
Haya, haya, okay, nakusubiri baby.
Mm.
Chiki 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 chiki. Nielewe. Oh, yeah. Yeah.
Mbona huongei? Uko na shida gani?
Kwani tatizo kuja kukaa na wewe hapa ama?
Wewe huoni tatizo. Witi, nataka nikwambie kitu ambacho sijawahi kutaka kukwambia mapema, ila napoelekea naona sasa tunafika sehemu mbaya. Witi, mimi ni baba yako.
Mm?
Huyu mbona atokee mpaka saa hizi? Hebu nimpigie simu. Mambo gani ananifanyia sasa hivi? Niambia toka muda ule hataki kuja kweli jamani, mpaka saa hizi kweli jamani. Mapenzi ngine nishapiga kilemba hapa natulia.
Siwezi kumwangusha mtu leo. Chumba siwezi kumwangusha. Kweli mapenzi. Eh, my dear. Mbona kimya ndugu yangu? Mbona kimya? Yaani muda wote huko kweli jamani, mimi nakusubiria mpaka saa hizi kweli jamani. Okay, sawa basi, nakusubiri. Unajua nimechili hapa nakusikilizia mwenyewe, naona hata mlango ugongi nini.
Nakuja sasa hivi, yaani hapa sekunde 5 nimeshafika.
Haya, haya basi nakukubali basi.
Ah, poa.
Okay. Lakini mke wangu yule chiki, lakini sio baya.
Witi, nakwambia mimi ni baba yako. Unataka uambiwe nini uelewe?
Wewe sio baba yangu na hiyo michezo naijua vizuri, sijui umenielewa.
Kwa hiyo unataka uelewe?
Mpenzi wangu.
Hivi uko sawa kiakili?
Ndio.
Witi! Witi!
Pita ndani mpenzi. Maiti. Karibu baby. Mke wangu nini tena?
Ndio, mbona kama umeshtuka?
Mke wangu, mama usiseme naumwa mke wangu, lakini mama kwa atamuuguza nani mke wangu?
Nimerudi mume wangu, nimechelewa gari, nafika tu na gari inaondoka. Hapo nimechoka kama nini.
Yaani mke wangu wewe basi tu ni mke wangu. Mama kule, yaani
Lakini mume wangu, si nimeamua kutuma hela, kwani kuna shida gani hapo?
Unarudije sasa mke wangu wakati mwenyewe unajua mama anaumwa mke wangu?
Nimeamua kumtumia hela, kwani kuna ubaya gani hapo? Kwani kuna tatizo gani?
Lakini mama si anaumwa mke wangu, lakini mambo gani hayo sasa mke wangu? Unamwacha mama atamuuguza nani sasa mke wangu jamani? Mke wangu yani ndio. Mke wangu nini vitu vingine ndio mke wangu yani.
Kwani kuna shida gani? Mimi hata sikuelewi.
Hakuna shida yoyote mke wangu, nasema tu sasa lakini kweli muhimu wewe kwenda kwa mama kwa muuguzi mke wangu.